Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Amina.
Unatokea wapi?
Natokea Mwangingo.
Mapepo yalikuwa yanakufanyaje?
Mimi nilivyoambiwa, tulivyotuambia tung'oe tabia zozote ambazo tumeambiwa zinajirudia, nikawa nang'oa.
Zinajirudia rudia. Ndio. Hey.
Tulivyotazama juu nikaona nguvu tu.
Hey.
Naendelea kukataa, sio kwa hali yangu, yani nakataa hata kama nigome, naona tu naendelea kukataa.
Tabia gani ambayo ilikuwa inakufanya wakati mwingine inarudia rudia unaikataa afu unajikuta baadaye inarudia rudia tena?
Mimi nimechoka kupanga.
Au wewe umechoka kupanga.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta inajirudia tena wewe unapanga. Hapana, wewe unapanga.
Ninavyosema mwaka huu lazima nitoke kwenye kupanga, najikuta tena bado naendelea kuishi tu kupanga, nimechoka.
Hey! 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 Sio mtu wako tena. Sio mtu wako tena huyu. Naifuta hiyo alama. Hilo patano la alama niliweka hapo.
Ni mtoto huyo hatumwezi.
Nikifikisha 5 isiwepo. 4.
Tunatoka kwa hiari yetu, Matu, usitutoe wewe.
Ndio kwa lazima.
Tunatoka kwa hiari yetu, usitutoe wewe.
Ndio kwa lazima.
Tunatoka.
Kwa lazima. Tuko na nani hapo anaitwa jina lako?
Juliet.
Juliet. Mapepo yalikuwa yanakufanyaje Juliet?
Toka nimeanza biashara ya chakula nimekuta na gombana na watu wengi sana, afu wanachukia watu wengi sana, afu bila sababu, sijajua ni nini.
Hey. Au unajikuta yanakugombanisha na watu wengine.
Ndio.
Hebu kunja mkono wako kama ngumi. Niambie mkija sasa kunigombanisha.
Mkija sasa kunigombanisha,
Ama zenu ama zenu.
ama zenu ama zenu.
Kwa hiyo utawapiga sasa, hakuna tena kuwaonea huruma, maana hilo ni agizo la kimungu la kuwapiga.
Amina.
Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuwapiga, hawatakuagiza tena maagizo hayo ya kwenda kukasirika na kufanya hasira na kugombana. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Princess James.
Toka wapi?
Kihesa, mtaa wa Sokoni.
Kihesa, mtaa wa Sokoni.
Wa Sokoni, ndio.
Aha. Nini ilikuwa shida kabla hujafika hapo?
Yaani nilikuwa nasumbua kipindi nakuja, nilikuwa nasikia kizunguzungu, alafu kifua kilikuwa kinanibana. Yaani kama kuna kitu kilikuwa kinanirudisha nyuma nikiwa natembea, najisikia kama ninarudi nyuma, alafu natumia nakuwa na force, kichwa kilikuwa kinauma, yani kama kinawaka moto.
Aha.
Na hili tatizo limenianza toka mwaka jana, usiku ukifika naanza kuwewezeka, yani hata usingizi nakosa.
Ulipong'oa kikatokea nini?
Sasa hivi niko vizuri, naendelea vizuri. Sasa hivi kizunguzungu sisikii wala kichwa kiniumi.